Habari za ulimwengu. Ngosha TV inakuletea habari za ulimwengu ambazo taarifa hizi tunakuletea hapa hapa kila siku. Ngosha TV, kazi yetu inaweza kuwajuzeni kile kilichotokea katika habari za ulimwengu. Habari za ulimwengu leo tunaanza kabisa na taarifa kutoka kule Ujerumani. Ujerumani kuanza kanuni kali kudhibiti corona. Nchi ya Ujerumani imetangaza kanuni mpya na kali dhidi ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona zinazoanza kukamilika hii leo. Chini ya kanuni hizo, wasafiri wanaoingia nchini Ujerumani kutokea nchi nyingine hivi sasa watatakiwa kuwasilisha vipimo vinavyoonyesha hawana maambukizi ya virusi vya corona, vinginevyo wawe wamechanjwa dozi kamili na kupona maradhi ya COVID-19. Kanuni hizi mpya zinatangazwa wakati kukiongezeka wasiwasi kuhusiana na kudhibiti kusambaa kwa kirusi aina ya Delta na maafisa wakihofu kuhusu maambukizi zidi kutoka kwa wasafiri walioenda likizo nje ya Ujerumani. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Horst Seehofer amesema upimaji utakuwa endelevu na adhabu kali itatolewa kwa yoyote atakayekiuka kanuni hizo. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Ujerumani. Ujerumani kuanza kanuni kali kudhibiti corona. Naam, bila hapa tunasema kwamba tukiangalia muktasari kwanza wa habari hizi ambazo zimehiti kabisa siku ya leo Jumapili, ikiwemo na Irani imekanusha madai ya kushambulia meli ya mafuta ya Omani. Huko nako UN waonya kuongezeka kwa balaa la njaa. Ugiriki nayo yaendelea kupambana na joto kali. Huko napo Rais Assad amtaka waziri mkuu kuunda serikali mpya. Hapa anasema kwamba Taliban nayo yashambulia uwanja wa ndege wa Kandahar. Napo wanamgambo wa AIS wavamia na kuwaua wanajeshi watano huko Misri. Okay, matukio ya kisiasa. Tukienda kwenye matukio ya kisiasa Jumapili ya leo, tunaona polisi wa Ufaransa wamekabiliana na waandamanaji wanaopinga pasi ya afya. Maelfu ya maafisa wa polisi wametawanywa kote mjini Paris huko Ufaransa ili kuweza kukabiliana na waandamanaji wanaopinga kuanzishwa pasi maalum ya afya kwa wale waliochanjwa dhidi ya virusi vya corona. Okay, amesema kwamba mapambano ya kuwania mji wa Herat yaendelea Afghanistan. Wanajeshi wa Afghanistan na wanamgambo wa Taliban wamepambana tena siku ya Jumamosi kwenye viunga vya pembezoni mwa mji wa magharibi wa Herat. Okay, hayo ni mapambano ya kuwania mji wa Herat yaendelea huko nchini Afghanistan. Hapa nasema kwamba mashambulio Syria, raia 10 wauawa, miongoni mwao watoto 4. Waasi wamevishambulia vituo vya kijeshi kwenye jimbo la Delal la kusini mwa Syria katika mapambano makali kuwahi kutokea tangu majeshi ya serikali ya yalikomboe jimbo hilo miaka mitatu iliyopita. Okay, hayo ni matukio ya kisiasa. Tukenda kwenye matukio ya Afrika. Matukio ya Afrika siku ya leo ya Jumapili wasema kwamba vikosi Rwanda vyafanya vyema Msumbiji. Vikosi vya Rwanda vyafanya vyema huko Msumbiji. Jeshi la Rwanda lililopelekwa Cabo Delgado nchini Msumbiji limetangaza kufanya vyema kwenye uwanja wa mapigano, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu kamanda wa kikosi hicho. Hayo ni matukio Afrika. Matukio Afrika tunaona hapa nchini Tanzania kule wakazi wa Kigoma wazungumzia chanjo. Wakazi wa Kigoma siku chache baada ya Tanzania kuzindua huduma ya utoaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona, wakazi wa mkoa wa Kigoma pamoja na wakimbizi wametoa maoni yao wakipongeza hatua hiyo. Mwandishi wetu wa Ngosha TV aliweza kula akatujuza kwamba alituandalia ripoti hii kutoka Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Barani Afrika bado tukiwepo, wasema kwamba Afrika kati magazeti ya Ujerumani. Hiyo Afrika katika magazeti ya Ujerumani.
Nasema kwamba yaliyoandikwa na magazeti ya Ujerumani juu ya Afrika wiki hii ni pamoja na kampeni ya kutoa chanjo nchini DRC Congo. Kwa hiyo wote sasa wanakwenda Msumbiji na ghasia zilizotokea nchini Afrika Kusini hivi karibuni. Naam, tuende kwenye masuala ya kijamii. Masuala ya kijamii, wanaharakati waonya unyanyasaji wa wanawake Pakistan. Hao ni wanaharakati waonya unyanyasaji wa wanawake nchini Pakistan. Mashirika ya haki za binadamu nchini Pakistani yameonya kuhusu ongezeko la mashambulizi na visa vya unyanyasaji dhidi ya wanawake. Naam, hapa tukienda nchini Marekani, Rais Biden kutoa dola 100 kwa kila atakayepigwa chanjo ya COVID-19. Rais Joe Biden wa Marekani amesema kila mwananchi atakayekubali kupigwa chanjo dhidi ya ugonjwa COVID-19 atalipwa dola 100. Marekani ni nchi yenye chanjo za kutosha na idadi kubwa ya watu wanaopinga kuchanjwa. Okay, bila kusahau wanasayansi wazungumzia dharura ya kudhibiti tabia nchi. Wanasayansi 14,000 wamehimiza juu ya dharura ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni. Wanasayansi hao wamesema uchumi wa dunia umeathiri kwa kiwango kikubwa uhai na dunia kwa ujumla. Naam, tukitoka kwa hizo taarifa hizo za hots kwenye hard news, twende kwenye michezo na burudani. Michezo na burudani siku ya leo, siku ya Jumapili, Ngosha TV. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Kwenye michezo na burudani tunamwona hiyo striker Lewandowski, mchezaji bora Ujerumani. Huyo ni Lewandowski, ni mchezaji bora Ujerumani, mshambuliaji wa Bayern Munich na raia wa Poland. Robert Lewandowski amechaguliwa mchezaji bora wa kandanda na mwaka hapa nchini Ujerumani kwa mara ya pili mfululizo. Alipata kura 356 kati ya 563. Huyo ni Lewandowski awa mchezaji bora huko nchini Ujerumani. Hiyo ni michezo na burudani. Hapa napo tunasema kwamba Brazil watekwa kwa sare na Cote d'Ivoire. Hao ni mabingwa wa mwaka 2016. Brazil walikabwa kwa sare tasa dhidi ya Ivory Coast, wakati Ujerumani, Ufaransa na Hispania zikipata ushindi wao wa kwanza. Naam. Okay, hiyo ni Brazil watekwa kwa sare na Cote d'Ivoire. Okay, hapa nasema kwamba Ngosha TV upande wa michezo ya Olimpiki nayo yaendelea kunoga Japani licha ya tishio ya kitisho cha maambukizi ya corona bado ni nambari 1. Lewandowski achaguliwa kuwa mchezaji bora mwaka wa mwaka Ujerumani, na Simba yalipiza kisasi kwa Yanga na kupeleka mashambulizi kombe la shirikisho. Hiyo ni michezo na burudani. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi ukibonyeza hapo unaweza kupata hizi taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania. Tuende katika kibwagizo, habari, picha, urembo na hofu ya sanaa ya meno ya tembo. Katika maonyesho ya ufunguzi ya urembo wa kutisha tembo binadamu na pembe za ndovu, jukwaa jipya la Humboldt huko Berlin linaanza biashara mbaya ambayo imekuwa kwa karibu milenia. Okay, hivyo ni vibwakizo. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hizo ndizo taarifa ambazo tunakuletea siku ya leo, siku hii ya Jumapili. Basi bila kusahau kila siku panapo majaliwa tunakuwa tunakuletea hizi taarifa za habari, bila kusahau yaliyohiti kabisa siku ya leo, Ujerumani ya Kazia sheria dhidi ya COVID-19. Kwa hiyo wasafiri wanaoingia Ujerumani kutoka nchi nyingine hivi sasa watatakiwa kuwasilisha vipimo vinavyoonyesha hawana maambukizi ya virusi vya korona, vinginevyo wawe wamechanjwa dozi kamili ama wamepona maradhi ya COVID-19. Bas, na wakatekeni Jumapili njema na tulivu. Asanteni sana.